Yanga tayari wamepagawa kwamba mtu sasa hivi Yanga wanahisi wanalogwa. Yaani ukishaona upande wa mafanikio unahisi unalogwa. Hata Yanga kufungwa na Silver Strikers wanahisi kuna watu wanawachezea. Na yeye kwake hajawahi kwenda huko. Yeye matamanio yake makubwa mno ni kwenda hatua kubwa, nusu fainali, fainali au kubeba hata ubingwa wenyewe. Na kitaalamu yule jamaa ni winning title manager. Yaani ni yule managers ambao ni manager ambao Ulaya wao wanasema winning title managers, sababu Ulaya huwezi kumuita mtu kocha. Nilikuwa naona mazoezi ya Pantev brother, yeye mwenyewe amevaa jezi, anafanya mazoezi na wachezaji, anaambia one touch, one touch, receive, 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 increase effort, yani anapanda juu, anataka watu washambulie tu. Kwa hiyo nafikiri ni Simba tofauti ambayo tunaweza tukaanza kuiona msimu. Shomari Kapombe, nimeona mjadala kwamba kwa nini Shomari Kapombe ameingia na sio Jean Charles Ahoua. Lakini Shomari Kapombe CAF wanaangalia vitu vingi sana. Work rate uwanjani, determination, mchezaji ameofa nini? Inawezekana hajafunga magoli lakini amekimbia zaidi uwanjani pamoja na discipline. Unaona eh? Kwa Kapombe alifanya mambo mengi sana kutokea. So kuingia kwake sio haba. Hata angeingia Zimbwe sio haba, hata angeingia Ahoua sio haba. Wameingia sema wanashindana na watu wagumu sana. Unashindana na Mayele, Osam Lamlawi yule wa RS Berkane. Ni watu sana. Kwa hiyo kwangu Shomari kuingia kwenye category ni nzuri kwa ajili ya kumpa yeye mwenyewe kwenye status yake anapanda pia kwamba bwana alishawahi kuwania tuzo ya mchezaji bora, lakini pia kwa klabu kwamba imetoa pia mchezaji ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora katikati ya hiyo miamba. Ukiangalia Mayele ana deserve kuchukua kwa sababu alifika finali na timu yake kaibeba. Kafunga kila mechi ambayo unaona katika hatua zote, kuanzia hatua ya kwanza hadi makundi, robo, nusu, finali zote Mayele anafunga.
Na hata juzi Super Cup.
Juzi Super Cup kabeba pale. Kwa hiyo Mayele it's obvious anachukua hiyo tuzo ni ya kwake, labda itokee tu uchawi pale. Lakini mwisho wa siku naamini Mayele kwa namna ambavyo amepambana anapata, lakini Shomari Kapombe itamuongezea kwenye CV yake kwamba nishawahi kwenye category za kuwania tuzo ya mchezaji bora wa kiume wanaocheza Afrika wa kiume. Kwa hiyo tusubiri kuona itakavyokuwa.
Kwa hiyo siku ya tuzo, lakini pale kwenye siku ya utoaji wa zile tuzo Kapombe lazima atakuwepo.
Muhimu. Muhimu pale. Muhimu pale ataonekana.
Mayele kina Lamlawi
Yeah, kina Lamlawi pale, Fiston Mayele, usiku wa tuzo pale anakutana nao pale.
siku ya tuzo.
Hii heshima, amekula suti yake safi. Kama kina Lamine Yamal tu pale, kina Ousmane Dembele walikosa watu tuzo lakini si walifika pale. Kwa hiyo Shomari Kapombe kwake kwenye kuwa nominee, kwenye hiyo nominations ni kitu
Kwa hiyo ni maana halisi ya mchezaji mkubwa.
mchezaji mkubwa, ni maana halisi. Unaona usipoitwa huko na maana kuna umefanya lakini bado kuna vitu ambavyo hujavionyesha. Na Simba alideserve kuingiza pia hata wachezaji hata wawili hata watatu. Wamefika finali lakini walionyesha ubora mkubwa sana kwa kipindi cha msimu uliopita. Kwa hiyo kwao kumpata Kapombe tu pale sio mbaya. Nafikiri msimu huu anaweza akapata zaidi. Najua msimu huu wachezaji wengi wataonyesha ubora mkubwa sana chini ya huyu kocha mpya, kwa sababu anawaachia uhuru wacheze mpira. Fadlu alikuwa na limit kwamba bwana, mimi nataka mcheze kwenye hii pot, kwenye chungu changu, msivuke. Ila huyu alioingia huyu meneja Pantev yeye anataka wachezaji ambao wako dynamic uwanjani. Yaani ukiona kabisa hapa sifungi, ongeza ulivyo navyo wewe.
Bana, ni kweli Pantev kama ambavyo wanasema kwamba yale matatu ndo ambamo mifumo imefichwa mle, kwa sababu unaweza kuwa anachukulia poa, lakini ikawa ndivyo kwamba ni kama vile lile picha lile la Prison Break. Mtu anaenda kumuokoa ndugu yake, ramani ya lile jengo la gereza ameiweka mwilini mwake kaichora kwamba tunaambiwa. Sasa unaweza kuchukulia poa, lakini mimi nikasema ngoja nitakuuliza hili swali.
Haya mambo ya washabiki tu wanaongea. Nimeona Kisugu alikuwa anaongea. Hauwezi ukasema eti mifumo inakaa kwenye tattoo, na tattoo ile ni asili tu ya watu. Mtu atoka Bulgaria anapenda vipuli, anapenda kuchora tattoo na anapendeza. Yaani isingekuwa tattoo nafikiri yule kocha nani angekuwa anamzungumza saa hizi. Kwa ametengeneza identity yake ambayo kocha wa mitatu, kocha wa mishisha, kocha fulani wa mchanganyiko wa moshi, sio?
Kocha mitatu.
Kwa hiyo ni kocha ambaye kuwa na tattoo, kupiga mavipuli na vitu kama hivyo haidetermine kwamba eti uwezo wake wa kufundisha ni uwezo wa namna gani. Yaani uwezo alionao wa kufundisha haihusiani kabisa na haya matatu. Yule ni just personality yake tu, anataka aonekane vile. Lakini kwa kusema ukweli ni bonge moja la kocha.
Yaani achana ama tatu. Yeye tu kichwani. Simba of course waliangalia kichwani kwake.
Lakini nasikia hadi wananchi walimuulizia.
Wao wanafikiri Simba alimwahi haraka
Kwa kifupi Yanga wanawajua makocha.
sana. Yaani Yanga sio makocha tu. Yanga hata wachezaji wazuri. Mchezaji akishaonekana kwenye mechi dhidi ya Simba, Yanga wanabeba. Mfano Aziz Ki alionekana akiwa AS Mimosas. Mechi zote mbili Yanga wakasema, "Hey, huyu kampasua Manula, huyu huyu." Wakati Simba anahangaika naye, Yanga akapanda juu. Unaona eh? Wachezaji wote wazuri ambao unawaona huwa wanapita pale kwanza wanaonekana dhidi ya Simba afu Yanga wanabeba. Kwa hiyo wanakuwa na choice nzuri kwa sababu amewaona. Kwa hata huyu Pantev Yanga akasema sasa huyu inabidi tupambane naye tumpate. Lakini Simba wakapenyezewa bwana, Yanga huko naye wanamgusagusa. Mapema sana. Na yeye Pantev alisema anataka Simba kwa sababu huwa haikosi kwenda hatua kubwa kubwa za CAF. Na yeye kwake hajawahi kwenda huko. Yeye matamanio yake makubwa mno ni kwenda hatua kubwa, nusu finali, finali au kubeba hata ubingwa wenyewe. Na kitaalamu yule jamaa ni winning title manager. Yaani ni yule managers ambao ni manager ambao Ulaya wao wanasema winning title managers. Sababu Ulaya huwezi kumuita mtu kocha. Arteta ni manager, Jurgen Klopp, yes, hao ni managers. Yule mwamba ana rekodi nzuri tu kwa sababu ametoka huko pale Cameroon, timu iko kusini kabisa huko mashariki, Victoria United, tena inapanda ligi. Watu hawana imani kabisa na hii timu imetoka Uswahilini huko ndani ndani kijijini ichukue ubingwa. Mwamba ameenda, timu imepanda ligi akawapa ubingwa wa Cameroon, imagine. Andoka pale enda Orapa pale pale Botswana inafanikiwa kwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho for the first time chini yake. Anatoka anachukua timu iko nafasi ya tatu, Gaborone United msimu 2023-24 wako nafasi ya tatu. Yeye ameenda ameichukua akawapa ubingwa 24-25. So ni winning title manager, ni kocha ambaye yeye anahitaji zaidi makombe. Na ndio maana ukiangalia juzi alipopanga kikosi watu wakashtuka. We Kagoma hayupo. Ulinzi itakuwaje? Uliza kwani walifungwa? Lakini wao si ndio walifunga magoli. Kwa nini? Tunacheza offensive, high pressing, tight marking. Tukipoteza mpira tunakuwa very quick kwenda kuchukua huo mpira. Within 5 seconds tumeupata huo mpira. Watu wanacheza wanabubujika pale ndani. Simba kipindi cha pili si ilikuwa ndo wanakataga moto. Lakini kipindi cha pili juzi Simba anacheza mpaka watu wanataka mpira uendelee. Kwa nini? Kwa sababu kocha kwanza lazima, ndio maana walimuongeza Xavi. Kocha Xavi si ulimuona yule? Kocha wa timu za vijana. Yule yuko vizuri sana katika eneo la fitness, amewaweka wachezaji wako fit sana. Kwa hiyo amewatengeneza wachezaji wamekuwa imara, wanakimbia, wanamwaga jasho uwanjani, wako flexible, comfortable.
Kocha Xavi, kwa wasiofahamu mashabiki kwamba kocha Xavi tunamzungumzia kocha mmoja ambaye hakuna mchezaji kwenye ligi ya Tanzania ambaye hamjui, hata kina Mayele, kina Maxi. Huwa anaposti kwenye Instagram yake mazoezi na wachezaji mchangani.
Yeah. Sana Xavi mtu wa maana na wamemchukua sasa hivi sana, ameenda kuongezea.
Yuko kwenye benchi la Simba pale. Amebadilisha sana wachezaji.
Yule Redion Beden alikuwa na uwezo, lakini kuna vitu alikuwa wachezaji wanapelea. Hawafikii ile level kwamba bwana tumetota. Yaani fitness yetu sasa imeshakuwa level, tuko juu, tunataka mchezo bado. Alikuwa akiguswa kidogo minor injuries, lakini huyu sasa amefika, wachezaji wanaotaka mchezo. Kwa nini amewashibisha kweli kweli mazoezini? Na nilikuwa naona mazoezi ya Pantev brother, yeye mwenyewe amevaa jezi, anafanya mazoezi na wachezaji, anaambia one touch, one touch, receive, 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 increase effort, yani anapanda juu, anataka watu washambulie tu. Kwa hiyo nafikiri ni Simba tofauti ambayo tunaweza tukaanza kuiona msimu huu. Kwa hiyo watu wajiandae. Ligi wanakutana sio ligi lele mama. Simba wamepata ubongo. Ule ni ubongo. Unajua Chama leo si age imeondoka. Singida wametaka ubongo wa Chama, hawajamtaka Chama. Simba hajataka vyeti vya Pantev, wametaka ubongo wake kwamba huyu jamaa alivyofundisha Gaborone United, timu haina mapro wachezaji wakubwa kama Simba, lakini Simba amekamatwa hapa.
Kwa ana vitendea kazi.
Hana vitendea kazi lakini wamekamatwa hapa. Sasa wanategemea timu ya namna gani? Wamechaguliwa, wako kwenye kategori ya klabu bora ya mwaka.
Ndo swali ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia hilo. Hii Simba inawaongezea nini kwanza hata kama hawatachukua hiyo tuzo yenyewe kulingana na timu zilizoko pale?
Hawa wana deserve kwa sababu kila mwaka wanapanda. Yaani kila msimu wanapanda robo finali, kwanza walikuwa wanapambana na robo finali. Hatua makundi Simba hajaenda tu kwenye hatua makundi, amepush to start. Kutoka Nkana Red Devils kipindi kile anaenda hadi moja kwa moja hadi robo finali. Kwa hiyo yeye uwezo wake uko unaishia kwenye robo finali. Baada ya hapo akasema tumetosha robo finali. Sasa kama tumeshindwa kwenda nusu, tuwatafuta hata watumishi wa Mungu. Wakaja hadi kwa Bulldozer Mwamposa, maombi yalipigwa pale, wakaenda kwa Sheikh Walid, walikuwepo pale. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo waliweka collab la Sheikh Walid pamoja na Bulldozer Mwamposa, watu wakaenda nusu finali. Na kwa nini walifanya hivyo? Waligundua kwamba kuna kitu kizuizi kipo hapa. Kiunzi katolewa, wamefika nusu finali, wakaenda na finali kabisa.
Yaani wametoka nusu wakaenda hadi finali kabisa. Mungu, yes, nguvu ya Mungu ilihitajika na ikaonekana. Lakini pia jitihada. Huwezi ukawa ukategemea nguvu za Mungu kama una jitihada. Ndio maana hata
Kwamba maombi na imani pia.
maombi na imani, ndio maana wanasema kwenye Bible pia usifanye kazi na asile, lazima ufanye kazi ili ule. So Simba wamedeserve kuwepo pale kwa sababu ukiangalia wamekusanya points 43. Msimu jana Simba wameingia nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora CAF. Lakini wamefika hatua finali. So lazima tu angewa mention pale kwamba ni timu ambayo imefanya vizuri. Ndio maana pale umeona Stellenbosch yuko pale, umemwona pale wale nani Constantine, CS Constantine wako ndani. Hao wote walishacheza na Simba, sio? Kuna Pyramid, kuna ASEC Mimosas, kuna RS Berkane, kuna hizo ndio timu ambazo pia zimepata nafasi ya kuingia pale. So kwangu mimi kuwepo kwao, najua hawatachukua hiyo tuzo. Hiyo tuzo tayari inaonekana inaenda kuchukua nani? Lakini kuwepo kwenye category pia ni kitu kizuri kwa sababu inawaongezea kwenye CV yao. Wewe uko na Pyramid pale, Pyramid amevaa balaa zito. Yaani unaona kabisa Pyramid ana kila kitu.
Champions League achukua, Super Cup juzi.
Kachukua Super Cup juzi, kachukua Champions League. Watu wamefunga vigogo kina Orlando Pirates, na Orlando pia yuko kwenye hiyo category. Lakini angalia Ahly hayupo. Esperance Sportive de Tunis hayupo. Mnyama yupo ndani.
Wananchi Young Africans ni timu kubwa na yenyewe.
Amna sasa Yanga, wewe unachokonoa.
Hapana, nimezungumzia kwamba Yanga lazima tuwataje
Kwenye michuano ya kimataifa Yanga wanapaswa kukaa waweke jamvi chini, wale kama ni wale njegere waanze kusoma Simba wanafanyaje.
Yanga hawa.
Yanga hawa. Yanga watakiwa wakae kwenye jamvi wanakula wali na njegere, tena sio wali samaki. Wali samaki ni kitu cha maana sana. Wale tu wali njegere wachukue kalamu na karatasi, hawa wanafanya nini mpaka kufanya vizuri kimataifa? Sijui unaelewa vizuri. Kimataifa Simba ni lidude likubwa mno. Kwenye ligi ya ndani Yanga ndo lidude likubwa kwenye ligi ya ndani. So Simba anajua namna ya kucheza mechi za kigeni. Niambie mara ya mwisho umemwona lini Ahly ameshinda ugenini magoli 3-0? Ahly waga anasema naenda kucheza tu ugenini mimi nikapate zangu point moja au hata kigoli kimoja, nisiruhusu goli. Najua akija machinjioni hapa Cairo International Stadium nampiga mtu nyingi. Lakini mnyama anaenda Eswatini kwa King Mswati pale anampiga mtu 3 na chenchi inabaki. Alafu watu still watu wako kimya. Unajua roho mbaya sana watu. Mchambuzi asiposema hii kitu anaumia. Unajua wachambuzi tusio naye mashabiki. Tusiwapiga ramli wachambuzi, tuache masuala ya kiganga, ushirikina ushirikina, tuache uchale uchale.
Roho mbaya.
Roho mbaya tu. Simba amefika nafasi ya 5. Hakuna mtu anaongeongea.
Kama alikuwa anasema juzi ni majinuni tu, mtu majinuni.
Watu majinuni. Yanga walikuwa wanasema hata kabla hawajacheza mechi yao dhidi ya MC Alger, kwanza walienda Dodoma, ilikuwa viongozi wao walienda Dodoma, ilikuwa ni masuala kadhaa Dodoma kwafanyika pale. Yaani viongozi wameenda Dodoma huku Yanga wanacheza. Wewe utegemea nini wewe?
Unanikumbushia mechi ambayo Yanga alikuwa anatakiwa ashinde aingie hatua ya robo finali.
GSM yuko Dodoma, Engineer yuko Dodoma, Arafat yuko Dodoma. Wa jamaa akajichukulia pale. Unaona eh? Naongea hivyo kwa sababu gani? Kujifunza kucheza kimataifa, brother, mpira wa kimataifa ni vita. Mechi za CAF ni vita. Kuanzia eneo la dressing room pale, eneo la waamuzi pale, maeneo yote ya lazima uwe
Nakumbuka siku watu walijiuliza sasa kama GSM yuko Dodoma, Engineer yuko Dodoma, makamu yuko Dodoma, afu Yanga wanasema wanashinda hii mechi, wanashindaje?
ni ngumu kwa sababu viongozi wanapaswa kucheza mechi yao, alafu wachezaji pia wacheze mechi yao nje ya uwanja.
Tunapozungumzia nje ya uwanja
Na nazungumza hivyo kwa sababu gani? Hiyo ndio somo ambayo Simba wanapaswa kuwapa. Simba before kwenda kwenye mechi ya kigeni, mfano Gaborone kwenda kule Eswatini, 3 weeks before tayari kuna observers, watu wa kibao wako kule. Abasi Ali, Vasco da Gama ameshafika, ameangalia tunafikia hoteli gani. Je, hoteli hii iko nje ya mji? Haifikiki fikiki. Wanawaga wanaweka hoteli yao nje mbali. Mimi nilienda Misri, nikaenda Morocco. Kijijini huko tunapelekwa huko. Uoni, mimi nilikasirika sana. Tulipoenda Misri, tumepelekwa porini ese. Mimi nataka niende maeneo ya karibu karibu nizurure.
ambako mashushushu hawezi kufika.
Sasa huko ukienda huko kijiji huko wanakupeleka, ina maana hata ukichukua taxi hadi ufike. Hela ni nyingi unatumia hapo, ni gharama. So Simba ameshajua kucheza mechi zao kigeni. So my point ni nini? Simba lazima aheshimiwe kwenye mechi za CAF, amekuwa ametengeneza standard yake. Na hata wasingekuwa na Pantev, ile timu inaenda tu wachezaji wao wenyewe wanajua.
Kwa nini Fadlu Davids hayupo pale kwenye zile tuzo za kocha bora? Hizo comment hata mimi nimeziona.
Sasa Fadlu kwenye tuzo ya kocha bora ni ngumu.
Kuwania kocha bora wa mwaka.
Fadlu Davids alideserve kwa sababu alifika pia finali.
Alideserve kwa sababu pia alifika finali. Lakini CAF wanaangalia vitu vingi sana. So tuwaachie wao. CAF wanaangalia vitu vingi sana. Tuwaachie wao. Ila naamini msimu huu natamani, my wish, Yanga aende hatua makundi. Kwa sababu itakuwa ni aibu. Hivi unajua Yanga anatia aibu nchi hii. Yaani Uchizi Vunga amechanganyikiwa, ameenda kuwapiga bao pale. Uchizi Vunga yule.
Kwani Yanga wanapitia kipindi kigumu au hii mechi watafuzu tu bila wasiwasi?
Watafuzu. Wangeweka bure. Wangeweka bure. Wameweka bure kwa sababu unajua tayari kuna mtu anaitwa Uchizi Vunga. Pale katikati anakichafua, alafu kuna mtu anaitwa Petro na Yosefu. Watu wa Biblia. Kwanza kuna baba yake Yesu anaitwa Yosefu, ndio aliowafunga Yanga. Anaitwa Yosefu baba yake Yesu. Alafu Petro ndo alikuwa mwanafunzi kipenzi cha Yesu. Ingawa alimkana kabla jogoo kuwika, alimkana mara tatu. Sijui unaelewa vizuri. Wao transition ilifanywa na Mchizi Vunga, Uchizi Vunga. Ikapigwa kwa jamaa wa Ernest Petro ambaye yeye ndo Peter sasa. Peter kwenye Biblia yule kwa wafunzi wa Yesu, akamwekea baba yake Yesu, Yosefu. Diara anavua bao vile. Yesu baba yake Yesu. Fup! Kwa hiyo Yanga wanajua hawa watu wagumu hawa. Kuna Petro, kuna Yosefu, kuna Uchizi Vunga. Lazima mashabiki mje bure mshangilie. Sasa mashabiki wa Yanga mmepewa bure. Wakienda kusinzia pale watakuwa washangilie mwanzo mwisho. Uchizi akigusa, we Uchizi acha we, Uchizi acha wo. Uchizi inabidi achanganyikiwe pale. Sasa taarifa nilizosikia wale wachezaji wale Silver wanakuja kuzindua jezi zao pale kwa Mkapa siku ya mechi.
Jumamosi.
Wanafanya biashara. Alafu kuna wachezaji nimeambiwa kwamba huenda wakabaki hapa. Kwa hiyo wanataka waonyeshe uwezo maradufu ili wabaki kwenye ligi yetu. Wala pia waitamani ligi yetu. Uchizi Vunga yuko kwenye list ya wachezaji, hata Yanga wao wenyewe wanamtaka mbadala wa Ucho yule. Mbadala wa Andabwile, Musa Balakonte, chuma kile. Mimi ukiniambia Andabwile sijui Balakonte, Uchizi, nani unataka? Uchizi Vunga mashine.
Anacheza.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo wachezaji wengi wanataka kuonyesha hii mechi sio lele mama, hii mechi ni ila Yanga akitoka kaka. Waache tu kushiriki michuano ya CAF. Wanatolewa tu awali mzee, vidudu, wanatolewa vidudu. Wanatolewa chekechea. Tolewa bazara tu makundi, huku ni mbali sana.
Lakini nimesikia story hiyo siku ya mechi tunamaliza hapa.
Maliza ondoke bwana.
Hiyo siku ya mechi kwamba kocha mpya atakuwapo jukwaani pale.
Joao Mota Maria. Kocha anaitwa Maria bwana. Kutokea Ureno. Anaweza akawepo pale. Sasa yule ana umri mkubwa kidogo.
Joao Mota Maria.
Ana umri 59 60 fulani hivi.
59.
Yule bwana watu wa busara. Yanga haitaki makocha barobaro. Sasa kocha amekuja yuko hivi. Unauliza baba umekula msuba? Unajua mtu akila msuba ndo anaga anakaa hivi. Mtu akipiga msuba sana kwa kichwa kielewi. Mpaka umshtue ndo anashtuka. Sasa wewe kocha uko hivi muda wote. Kumbe mbinu hamna. Leta kocha wenye maarifa, kocha wakubwa, kocha ambaye alafu Ureno ni taifa la mpira pia.
Alafu kwa Afrika amewahi kupita timu gani?
Afrika huko ndo hamnaga. Yule Oman huko wapi hana rekodi na Afrika. Ndo anakuja kuitengeneza. Yanga washachanganyikiwa. Sasa hivi ataletwa kocha hata wa Brazil hapa. Ataletwa hata wa Baghdad. Ataletwa hata wa Israel. Yaani saa hizi wanasema siku zote mfamaji aishi kutapatapa, lakini pia wanasemaga kwamba ukiwa na dalili ya mtu anayekaribia kufa huwa unaanza kuiona. Mtu anayekaribia kufa ataanza kusimulia mambo yake mengi ambayo hujawahi kuyajua, au atakwambia leo njoo tule hapa, au utashangaa tu anafanyia matendo fulani mazuri. Yanga Afrika hao. Yanga leo bure mashabiki, Yanga leo anamleta kocha, Yanga leo anafanya hiki na hiki, kwa sababu tayari wameanza kushtukia mchezo. Ah, mambo haya na rais wa TFF walivyomgusagusa ndo akaharibu kabisa.
Lakini bahati nzuri mimi nakumalizia hapa. Ally Kamwe amesema Jumamosi mashabiki wa Yanga kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifanya ni kutazama. Ukionekana hata kama hujavaa jezi ya Yanga sio mbaya, lakini ukionekana labda kama umegeuza kanda mbili, umekaa watu wanashangilia, wewe hushangilii, inabidi watu wakuchunguze. Ally Kamwe kawatahadharisha mashabiki wa Yanga kwamba hili ni lenu na inabidi muwe makini. Ukimwona mtu kageuza kanda mbili, kageuza jezi, alafu alivyo watu wana vibe huku, lakini yeye kama hayupo mara, au mtu kajikunyata mikono ameweka mikono ameshika sehemu fulani hapa muda wote, muangalieni
Yaani ukiona mtu anapambana hivi
mikono muda wote ameweka mfukoni.
au
Muda wote mikono imeweka mfukoni.
Au ukiona mtu amevaa kanzu anabinya binya vitu huku.
Muda wote amefanyia hivi bwana vipi?
Au labda mtu amefika pale labda amegeuza shati.
Wameambiwa wamtoe nje.
Unajua kwa sababu gani? Yanga tayari wamepagawa kwamba mtu sasa hivi Yanga wanahisi wanalogwa. Yaani ukishaona upande wa mafanikio unahisi unalogwa. Hata Yanga kufungwa na Silver Strikers wanahisi kuna watu wanawachezea. Juzi nimeona kuna mashabiki wao wanasema ile timu ya Ibeleo wa Bulldozer Mwamposa Kawe wakakanyage mafuta upako.
Desemba sio mbali. Kuna hiyo dabi ya Kariakoo, dalili zinaonyesha kabisa kwamba mnyama kutokana na hali alionayo sasa hivi.
Dabi dabi tu, Yanga anamfungaga Simba hata Yanga akiwa mbovu. Simba kwa Yanga ni kama mwembe wa uani. Yanga anajichumia tu anajilia. Kwenye dabi Simba ashaachwa mbali na Yanga. Yanga anajua kucheza dabi nje na ndani ya uwanja. Labda kikitokea pira Pantev la Pantev huyo sasa hivi Yanga anaweza kafa. Na Yanga akija bana, kameraman vipi bana? Kameramani, Yanga akijaa kwenye mfumo hii pira la Pantev anaweza akababuka. Akibabuka anaweza kupigwa nyingi sana Yanga. Kwa sababu Yanga huaga anakoswa koswa. Yaani huaga anakuaga tu bahati, mara Kayoko kawasaidia, mara juzi tu goli la Mazabe Mazabe limeingia lile, unanisikia vizuri hapo? Waamuzi, tumeambiwa waamuzi wataanza kutoka nje. Na Karia ameshaboresha kwa waamuzi. Waamuzi wanalipwa vizuri brother, nimesikia bwana. Nimepata habari mwamuzi anaondoka na milioni 6, milioni 7 kwenye mechi moja. Nimepata hizo. Kwa kama ni waamuzi wanalipwa vizuri, wameambiwa wakiharibu wanafukuzwa, na ni kweli. Sasa hivi kamati ya saa 72 inakaa siku moja tu, Baka amelimwa mechi 5 juzi hapo. Sio elewa. Kwa hiyo dabi ikichezeshwa kwa haki, Yanga akakubali kuja kwenye mfumo wa pira tatu, pira shisha. Che. Kaka zinapita kama sindano tu. Ni aibu ya mwaka mtu azakala pale.
Bwana, kwa tumemaliza, wananchi unawaambiaje?
Wananchi bana, nendeni uwanjani mkashangilie. Uchizi vunga akigusa, wewe chizi acha pira wao. Yaani ukifika pale umejikunyata, wale jamaa watawapiga wale. Na wakiwapiga viongozi mjiandae.
Simba kwa nani washamaliza?
Kwa nani? Bado wanakumbuka.
Kwa Eswatini.
Wanakumbuka Jwaneng Galaxy. Simba alishinda goli 2 kwa Jwaneng Galaxy ugenini, 2-1. Kaja kwa Mkapa, Simba akajua tumemaliza. Bana Didier Gomes da Rosa alikuwa amekaa jukwaani. Thierry Timana wakamchukua KMC na Matola, ndo Thierry akawa chini anamvimbia Da Rosa huko jukwaani ana vigezo. Da Rosa anapiga simu, jamani mtoe fulani mpange fulani, jamaa amekaza tu Thierry Timana. Simba alirudishiwa zile goli, wakapigwa tatu shup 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 wakatolewa. Kwa hata kwa hawa wanasema haijaisha. Nimeangalia slogan yao juzi.
Kocha wa Nsingizini amesema kwamba wao wanatambua huu mchezo wao na Simba Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ni wa kuliheshimisha taifa lao.
Sasa kwa hata hawatakuja kinyonge, hawana timu mbaya, lolote haliwezi kutokea kwa Simba kwa sababu goli tatu ni nyingi. Lakini pia hivi mazoezini mnaendaga kwa Simba Bunju kule? Unaona eh? Kwa hiyo tuseme tu kwamba ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Nimeipatia yenyewe ina lillahi wa ina lillahi rajiun, kwa sababu wanaenda pale kuzika baba. Simba katika uwanja wa Mkapa ndio uwanja wao ule, Mkapa aliwajengea. Wametoka wapi? Wametoka kupiga Mwarabu. Okay, tuwajengee uwanja pale. Sasa anatiaje nuksi pale? Niache bana, wewe na wewe unaninyooshaga.